Tukio la juzi Tabata Kawe, Panya Road tena Kawe wameua mwanafunzi, tayari wameshakamatwa wote waliofanya matukio Kawe, waliofanya matukio Tabata. Miongoni mwao walio wengi ni waliotoka kutumikia vifungo gerezani, na tutaendelea kuwakamata wengine, hatuwataji. Ila juzi na jana kumefanyika operation Kabambe, wamekamatwa. Na leo tunaongeza askari 300 katika mkoa wa Dar es Salaam kushughulika na Panya Road. Angalizo, mzazi yeyote kuanzia leo akipotelewa na mtoto akamtafute kituo cha polisi au hospitali. Narudia, mzazi yeyote akipotelewa na kijana wake leo au kuanzia jana operation ilivyofanyika, awai kituo cha polisi au hospitali. Hizi hospitali kubwa za wilaya, nenda Mwananyamala, nenda Temeke, nenda Amana, nenda Muhimbili. Leo kesho, kila mkuu wa wilaya atakutana na wenyeviti wa mitaa kuhakikisha polisi jamii, vikundi vya ulinzi shirikishi vinasaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Mwisho, wananchi, pamoja na kutoa taarifa, tutumie mitandao vizuri. Tusitumie mitandao kutengeneza hofu. Nimepewa taarifa, mtu anasema leo katika mtaa wetu kulikuwa na Panya Road. Unatuma polisi, wanasema hakuna tukio hilo, mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini yeye kakaa kwenye mtandao kutengeneza hofu. Kwa ni waombe sana, taarifa ni muhimu sana, lakini ziwe taarifa ambazo ni za uhakika. Tutumie mitandao yetu vizuri. Habari hizo tunazitaka sana, lakini ziwe habari saidizi katika operation yetu, zisilenge kutengeneza matukio ambayo yataibua hofu na wananchi wetu kukaa kwa wasiwasi. Nataka niwahakikishie, serikali inawahakikishia itatimiza jukumu lake la kuhakikisha raia wake na hasa mkoa wa Dar es Salaam mnaendelea kuwa salama. Tutafanya jitihada zote, maarifa yote kuhakikisha tunatokomeza mtandao wote wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam.